Haya, Mambo yanayomtoa mtu kwa Mungu kwa haraka. Haya, huyu nani? Tamaa. Tuna tamaa huyu hapa. Huyu walimwengu. Toka umeokoka umepauka. Si mnawajua eh? Huyu ushaona matatizo na. Huyu tumpe matatizo sasa unaye. Huyu ni matatizo. Sawa eh? Huyu matatizo. Haya, ukiguswa unataja sifa yako ehe? Matatizo. Matatizo ni mengi. Kufiwa, kuachwa, kudhulumiwa, biashara kuyumba, matatizo, si ndio? Huyu walimwengu, huyu tamaa. Haya, huyu hapa shetani, yule kule madeni, huyu magonjwa, huyu Mungu. Sawa eh? Hawa watu wote hawa wameokoka. Ndani ya mtu mmoja, kasoro shetani tu, kuna mtu alafu kuna hayo mambo. Kwa hiyo huyu ni mtu lakini ndani yake kuna, huyu ni mtu ndani yake kuna walimwengu. Maana yake wanasikia walimwengu. Yule ni mtu lakini ndani yake kuna matatizo. Sasa Mungu yuko hapa, Mungu ameshawaahidi jambo moja, nitawasaidia kama mkiendelea kunifuata. Si ndio? Nitawasaidia kama mkiendelea kunifuata. Na Mungu ana shida, Mungu hayumbi, habadiliki. Mungu habadilishwi na maneno yako, Mungu habadilishwi na maamuzi yako. Yeye yuko pale pale. Na ndio maana unaona Mungu wa watu yuko hapa amegeukia kule, hana habari na mtu. Si ndio? Wengine wanahangaika wanaangalia kule, Mungu yeye katulia zake tu hapa. Haya. Sasa huyu ameokoka, ila bado anasumbuliwa na nini? Na tamaa. Anataka gari zuri, nyumba nzuri, kila kitu kizuri. Yuko hapa. Tuna huyu naye ameokoka, lakini masikio yake yanasikiliza sana nini? Walimwengu. Huyu naye ameokoka, lakini anaandamwa na nini? Yule naye ameokoka ila madeni. Huyu naye ameokoka ila magonjwa. Hao wote anayesababisha haya matatizo yawajilie ni nani? Ni shetani. Je, Mungu hayupo? Yupo. Sasa jambo la ajabu ni hili hapa, sasa muone. Mungu ametangaza ahadi zake. Kila mtu akiniamini mimi na kuzifuata kanuni zangu nitamsaidia. Katika watu wote umeona kuna mtu ambaye ameelekea uelekeo wa Mungu? Kila mtu ameelekea uelekeo wake anaotaka yeye. Lakini ana nini? Ana Mungu. Ila kwa sababu si connection ipo. Si mnaona connection eh? Ila amegeukia upande. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, katika njia zako zote mkiri. Huyu ana njia yake anaenda. Kwenye njia yake anafuatwa na nini? Na tamaa. Yule naye ana njia yake anaenda, ila kwenye njia yake anafuatwa na walimwengu. Yule naye ana njia yake anaenda, ila matatizo. Yule ana njia yake anaenda, ila magonjwa. Huyo ana njia zake sawa yule, lakini nini? Madeni. Sasa hawa watu neno likawajia kwamba jamani, kwenye njia zenu mkirini Bwana. Kwa hiyo huyu akaanza kumkiri Bwana sasa. Anaanza kumkiri Bwana. Huyu naye anamkiri Bwana. Yule naye anamkiri Bwana. Kila mtu hapa anamkiri Bwana. Baada ya kumkiri Bwana, nini kinatokea sasa? Shetani anapata taarifa kwamba hawa watu wanamkiri. Shetani anaamua kukaa pembeni kwa sababu tayari watu hawamkiri yeye. Haya, shetani toka hapo. Toka hapo taratibu. Shetani huyu ametoka kwa sababu watu wanamkiri Bwana wote, ametoka. Haya, shetani rudi ulikokuwa umekaa. Rudi kwenye kiti chako kakae. Haya, shetani tunamwona pale. So kama shetani hayupo, huyu atakuwa anapata msaada direct kutokea kwa nani? Kwa Mungu. Mwenye madeni naye akilia kule kule mbali aliko, kwenye njia yake kule kule. Mawasiliano yake yote yamenajisiwa na shetani, mawasiliano yake. So maana yake akisema Mungu saidie kwenye madeni, shetani ameshaondoka, anapata msaada. Kwa sababu anaye alikuwa anazuia majibu ameondoka baada ya kumkiri nani? Haya, magonjwa naye shetani ameondoka. Magonjwa tena yapo. Haya, kila mmoja sasa aende njia yake. Nendeni. Kila mtu aende njia yake. Mungu yeye hasogeagi. Nendeni, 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 nendeni. Hata watu waende, hata kama waende kwa bidii kiasi gani, bado anavutwa na nini? Na uwepo wa Mungu. Mungu yeye amesogea. So hata kama wana bidii kiasi gani, hawawezi kuondoka nje ya nini? Kwa sababu gani? Wameunganika nani? Na Mungu wao. Hakuna kinachowazuia. Jitahidi utoke kama unaweza kuondoka. Jitahidi uondoke. Jitahidi ondoka. Ondoka, ondoka. Hao wote hawezi kuondoka kwa sababu wamefungwa na nini? Mungu ameyumba. Wote wanavutika kule, huyu anavutika. Kwa nini havutiki? Ni Mungu. Hawezi kumpa Mungu pressure. Bwana, umechelewa kunijibu. Ona sasa. Umeona Mungu ameyumba? Umeona kamba yake imejikaza? Kwa nini?
Hana pressure. So wewe unahisi kwa kulia kwako utampa Mungu pressure. Angalia hizi pressure unazompa Mungu sasa. Angalia huyu anampa Mungu pressure mpaka anataka kudondoka. Bwana nijibu, niokoe. Haya, Mungu anayumba. Huyu naye anapambana, yule naye kule anapambana, wote hao wanapambana. Lakini Mungu ametulia. Mungu hayumbishwi kwa sababu Mungu hapewi pressure na yoyote. Kwa hiyo kinachokufanya wewe unayumba mpaka unatoka kwa Mungu ni kwa sababu haujajiungamanisha moja kwa moja na nani? Kuna sehemu jiungamanisha. Unajua ni wapi? Ulipoomba ukajibiwa, ukaamua kumwamini. Kwa hiyo imani yako umeijenga kwenye kujibiwa. Si ndio? Ulipolia akakusaidia, ukaamua kujishikilia kwake kwa sababu alikusaidia. Leo umeomba hajakusaidia, unaamua kumwacha. Na hapo ndipo tunapokosea. Kingine kinachowatoa watu kwa Mungu ni hiki hapa. Ameokoka, magonjwa yakianza, madeni yakianza, tabu zikianza, walimwengu wakianza, tamaa zikiinuka, kinachotokea ni kwamba anaona, mimi siwezi kuenda na hii safari. Bwana rudi zangu wapi? Kwa shetani. Haya, tamaa zimekuzidi, unatakiwa urudi kwa shetani. Anarudi zake kwa nani? Kwa shetani, si ndio? Haya, huyu maneno ya walimwengu yamemzidi, anafanyaje? Anaacha wokovu, anaondoka, si ndio? Haya, ndugu yangu hapa bwana, matatizo yamekuwa ni mengi, anaona ya nini mimi? Naye anaamua kumwacha Mungu. Haya, matatizo naye yamemzidi, ameamua kumwacha Mungu, ameondoka. Madeni naye, madeni yamekuwa ni mengi, anaona ya nini mimi? Naye anafanyaje? Anaondoka, si ndio? Huyu naye nini? Magonjwa ni mengi, ameombewa kwa mtumishi Dennis, wapi wapi hajapona. Ya nini mimi? Anaenda kwa waganga, ameondoka. Mungu ameyumba. Baada ya watu wote kuondoka, Mungu ameyumba. Mungu ametetereka. Kuna kitu kimebadilisha Mungu. Ule uimara tu tunauona hapo uko wapi? Hamna tena. Mungu siko pale pale. Amebadilika. Yuko pale. Na ile unajua kama Mungu ni wa ajabu. Hata Mungu akiamua basi kusogea, Mungu anasogea na njia zake zote. Haya, Mungu kwaheri. Kwaheri na njia zako. Kwa hiyo Mungu hapewi pressure. Mungu habugudhiwi. Mungu haimizwi. Tumhimize Bwana. Mungu haimizwi. Mungu ndiye yule jana, leo na hata milele. Amen. Naomba unifundishe kukuamini wewe. Sitaki kuenenda kwa akili zangu, nataka niende kwa kukuamini. Hata usiponijibu niendelee kukuamini. Kuna mtu wetu yuko hapa ana shida ya fedha, ana shida na jambo fulani, lakini kwenye maombi hatazungumza. Usipomweleza Mungu shida yako unategemea nini? Mweleze Mungu unachokihitaji. Hata kama unaona kwako ni kidogo, kwako unaona ni kidogo. Mweleze Mungu. Mweleze Mungu.